Nimefungua hii stadium lazima ikuwe na jina yangu. Create something.
Man, ndio
Bana, the outlook inakaa mzuri.
hii ni EPL.
I wish naweza ona ndani. Because mi sijaona any event imekuwa held hapo.
Hata hizo Oh, ilikuwa ile once time ya nani
Yes. That's the only time. Never, never been used again.
Shabana wanacheza dhidi ya Bidco
0-0.
0-0.
Shabana to win by 1 or 2 goals.
Second half. Kuna moto.
Mbona tuchezee hiyo?
Wueeh TV.
Tembeza hao washenzi. Wewe refu.
Wey!
Facebook wapi?
Facebook, Facebook, Facebook.
Kipa leo.
Kipa ako sawa.
Msee bana.
Kipa Shabana ako sawa. Shabana achukua pale. Shabana bado. Chenga moja anatupa kule mbele. Anakosa. Zamu inakuwa sasa vijana wa Bidco United. Anaanguka pale, amuona mchezaji. Anaanguka.
Hajakula Indomie.
Team Doctor anaitisha Indomie kidogo. Kipindi ni cha pili. Thika 0.
Yai kubwa.
That was my next.
Shabana 0. Tare Bobe wanasema vijana wa Shabana. Wanasema leo ndio siku ya Bidco kusema mafuta iko wapi, kwa sababu Shabana tayari wako mafutani. Natulia hapa hivi na Mkamba ananiambia ametoka Kangemi. Kangemi mbali sana kuja kushabikia Shabana.
I share with you the link.
Tore Bobe, center referee anapeana ikabu kwa faida ya vijana wa Bidco.
You are sharing the link, nothing else. One year down the line, he amestick to hiyo kitu.
Anayekwenda kuchonga pale hivyo.
So if before I was doubting him,
Wengi zaidi ya 9. Wengi zaidi ya 9 wako live pale ndani ya Wueeh TV. Nasema asante, shukrani tena zaidi. Mpira unacheza kule juu juu. 10 sasa tumefika. 10 tunafika. Mchezo unaendelea vizuri tena zaidi, kipindi cha pili. Shabana. Songa pale hivyo Shabana sasa. Kuna waka zaidi. Kuna waka katika ngome ya Bidco. Maajabu. Anakwenda kwa jina Dennis Bogonko, anasema wishing Shabana FC.
Achilia kitu ndani
Fanya mambo.
Kuna strikers wa fit ni
Mpira mtamu tena zaidi hapa.
Fed kutoka mid na.
Ingia zooming mode kidogo. Shabana dhidi ya Bidco. Ngome tulioko sasa bado kule chini. Ngome ya Shabana. Wako ndani zaidi ya watu 14. Wanasema Wueeh TV ndio tunategea makao makuu ya utangazaji habari na vipindi vya kuburudisha. Wueeh TV, sauti na kioo kwa jamii. Apata kurejea katika ngome na anasukuma mdogo mdogo pale katikati, mpira ulioko kwa sasa zaidi ya watu 19 wamo ndani ya live ya Wueeh TV.
an alternative with
Hatari inatangazwa katika ngome. Vijana wa Shabana wanaofyofya pale, kitu kitamu pale hivyo wanakipiga nambari 13 mgongoni kutoka Thika United, lakini inakataa, mpira unakataa. Zaidi ya watu 19 wako live pale ndani ya Wueeh TV. Namuona Dennis Bogonka anasema Shabana Tore Bore, anasema producer mdizima kutoka kituo cha KUTV Kenya, namuita Ryan Ngure. Shabana sasa wanachukua nafasi ya goal kick, nafasi ya goal kick, chukua goalkeeper namba tena zaidi kutoka Shabana. Dennis Bogonka anasema Wueeh TV ni moja duniani na wapata bora bora. Sukuma mpaka katikati sasa. Ngome ni ya mpira wa kurushwa pale chini, namuona defender kaumia, defender wa Shabana 39 mgongoni kutoka pale Bidco kaweza kufanya masihara.
Red card.
Daktari ako pale hivyo wa Shabana FC anafanya zile ganga ganga zake, mafanso anasema linesman
Linesman shenzi. Shenzi wewe.
ni mshenzi sana zaidi. Haya basi, bado tuko live ndani ya makao makuu ya utangazaji, habari na vipindi vya kuburudisha Wueeh TV, Media House of the Year 24 kaumia kidogo kutoka Shabana Tore Bobe.
TV. Yes.
Haya basi, mpira unaendelea kule chini katika ngome ya Thika, vijana wanazidi kujisukuma, sukuma moja, sukuma mbili, bado tunazidi kusema ipo siku na Wueeh TV itatamba tena zaidi.
Ipo. Ipo siku.
Hivi sasa tuna stream ndani ya simu moja bila mikrofoni, lakini utangazaji tunaofanya mbashara kutoka papa hapa Thika United. Utamu unazidi. Unaniita MtotoWaMariam, senior warrant officer 1. Wueeh TV unafuata hapo. Uwe. Haya basi, hatari kule katika ngome ya Thika United.
TV.
Sukuma moja mbili katikati. Sasa nafasi ni ya nani? Tore Bobe, Tore Bobe, sukuma sasa, inakataa, inakataa. Haya basi, mpira wa throwing unawekwa pale hivyo na vijana wa Bidco United. Bidco United katikati wakiwa wamekuvalia red. Bidco United chukua Shabana defense, piga pale mbele kumkosa nani, bado katikati sasa Shabana, mpira unasukumwa kule chini. Namuona Raphael Shakespeare anasema Shabana FC to score 2 goals. Namuona Dennis Bogongo anasema Tore Bobe round hii Thika kuna waka. MtotoWaMariam kwenye microphone. Top commentator of the year SAP Awards. Shabana sasa sukuma kidogo, Shabana tafuta nafasi ya kufunga, inakosekana. Twende mbele sasa. Haya, vijana wa Thika wanajituma vizuri tena zaidi, lakini bado mpira uko ngome ya kwao. Thika United ndani ya jezi ya red, saba mgongoni, saba mpatie mwenzake, sukuma kidogo, mrudishie saba. Twende sasa, anafanya style moja pale hivyo kuja nafasi ya kufunga, kataa, inakataa. Shabana anatupa kuondoa uchafu. Haya, Thika anachukua tena, anaangusha pale hivyo mchezaji Thika United. Wengi wanasema kwamba hii ndio miziongezeke, kachezewa vibaya pale hivyo. Center referee kasema boli endelee. Mchezaji wa Shabana anachukua mpira pale hivyo, na ngoja uamuzi wa linesman na vile vile uamuzi wa center referee. Watu zaidi ya 24 wako live pale hivyo. Namuona katika safu ya Shabana, namuona Oduor Mustafa kama goalkeeper pale hivyo. Namuona nambari 34 jezi Aloro Rogers, center referee anapeana mpira, inakuwa ni ikabu kwa faida ya vijana wa Thika United. Punguza screen kidogo. Watu zaidi ya 31. Mchezaji wa Shabana hatari pale hivyo katika lango la Shabana, akataa, inakataa. Anacheza vizuri tena zaidi, mpira unanoga, mpira unakuwa mtamu, anasema ameguza kichwa pale hivyo. Center referee anasema itakuwa ni kona kwa faida ya vijana wa Thika United ama Bidco United kulipenda. Konradhi msikilizaji na mtazamaji wa Wueeh TV, kipindi cha pele, corner kick kwa faida ya Thika Bidco United. Kipenda ile kataa, siku moja kali inakataa bado. Shabana sasa tafuta nafasi ya kuondoa, inakataa. Bidco United, kitu kikale pale hivyo kinaita, kinaita, kinakataa, kinakataa, msikilizaji na mtazamaji, kunazidi kuchemka zaidi ya kuchemka. Hapa ni katika uga ama stadium ya Thika, ukipenda Thika Stadium. Wanacheza Shabana, napata kupokea kopo la maji kwa hisani ya director wangu namuita Boni Etieno. Huyu anachezea KU Vultures katika mchezo wa hockey. Boni Etieno Zidi kusukuma pale hivyo inakuwa tamu sasa. Mpira unachezwa ngome ya Shabana. Ngome ya Shabana kipindi cha pili. Unarejea katikati sasa. Kiangalia pale hivyo napata kuona kikosi kizima cha Bidco United kimeweza kujiseti. Anacheza nambari 24 kama goalkeeper pale hivyo. Unamuita Otieno John.
Omondi Michael.
Omoni Michael nambari 2. Cheza vibaya pale hivyo. Katikati ukiangalia vizuri. Kaumia kiasi mchezaji wa Shabana huyu. Kaumia kidogo tu. Anakwenda kwa jina Ikie Dieze Chinedu, anasema tore bobe. Tunawafinya Shabana. 0-0. Bidco United wacheza nyumbani, Shabana wako ugenini huko Thika Stadium. Sukuma sasa. Bidco United wako nyumbani, Shabana wanacheza ugenini. Haya basi, nateremsha kule chini ngome ya vijana wa Thika. Shabana sasa, naona vidole pale hivyo nikidhani ni vya Ogucha kutoka Shabana. Fana analeta vidole mbili, sema Shabana lazima ifanye mambo siku ya leo. Sukuma katikati sasa, bado kunaendelea kuwa kutamu, hatari inatangazwa sasa, lakini mpira unatoka nje. Goalkeeper kutoka Shabana leo. Upande mwingine naona katika ligi hii ya FKF dakika ya 68 KCB wanawekwa chini na Nzoia Sugar. Nzoia Sugar wakiwa mbele bao 1, KCB 0. Anapiga kitu kirefu kule goalkeeper wa Shabana mpaka katikati, anachukua sasa, inaanza kurejea. Ai, tako moja tena zaidi pale hivyo. Noma kutoka kwa Shabana, mpira unatoka nje na kuwa na kurushwa. Zamu ambayo itakuwa inachukuliwa na vijana wa Bidco United
Nataka nisaidie kushoot, uconcentrate on kuongea.
kabisa. Anachukua Ryan Ngure hapo hivyo, super producer, super director. Zaidi ya watu 28 wako live ndani ya Wueeh TV. Fanya mambo, inakuwa namo, inakuwa moto tena zaidi.
Guy, hizo taiganĩire kana nĩkĩ?
FKF Premier League pale hivyo nakuambia Ulinzi Stars wanaicheza dhidi ya Posta Rangers siku ya leo. Tarehe ni 21 Disemba mwaka 2023. Maajabu Wueeh TV iko live. Mchezo mzima inakuwa ni Shabana wakicheza dhidi ya Bidco. Shabana sasa
Ageni
mbele kule hivyo kutangaza hatari katika lango la Shabana. Sakata sasa Shabana, hatari inatangazwa. Angalia mpatie nane kijana wa Shabana ndani ya jezi la white ukipenda nyeupe. Mambo matamu yanafanyika ndani ya uga wa Thika Stadium ama stadium ukipenda. Utamu unang'ara, mashabiki wamejaja. Tuko katika ngome ya Bidco United, wanasema tore bobe, vijana wa Shabana. Takriban dakika 15 zimebaki, bado tuko 0-0.
Kilia sana.
Wueeh TV, Wueeh TV inafanya mambo, Maziara inakataa, narejeza katikati. Shabana, Shabana, Shabana Poketo! Pride of Kisii. Mwenzangu Ogucha Kenya ukipenda Richard. Kenya Kenya naye lakini Kenya wake usikenye Kenya Kenye ako ndani ya Thika.
Inside.
Shabana sasa anachukua Bidco 23, patia Bidco mwenzake.
Niko inside.
Thika inatamba.
Wewe linesman
Inakataa. Hata kwenye lango.
wewe.
Linesman anasema offside.
Kwenda shule.
Offside. Zaidi ya watu 23 wamo live. Namuona Ondieki Esbo anasema Shabana FC to win. Tore Bobe. Dennis Onyanka Richi anasema we ng'ombe, siweke kamera vizuri. Namwambia punguza moto. Bado 0-0. Zaidi ya watu 24 wanatazama pale ndani ya Wueeh TV. Hivi sasa naona ya kwamba Kariobangi Sharks mabao matatu mbele ya Talanta. Talanta inakosa Talanta siku ya leo. FKF Premier League inaendelea. Wueeh TV tuko mtaani kwa mpigo tena zaidi. Mtoto wa Mariam jina langu. Sina warrant officer one ukipenda. Top commentator of the year, SAP Awards. Thika Stadium ndo tuko.
Piga picha na Mwita Ngure. Mpira anatulia kidogo. Center referee anapeana. Itakuwa ni ikabu kwa faida ya vijana wa Bidco United walio ndani ya jezi nyekundu ama red ukipenda. Wanasema danger, hata ingawa bado tuko 0-0. Thika Stadium. Chukua Bidco United katikati, anajaribu ampatie nani, anampata 16. Sukuma sasa Bidco 4 inakataa. Shabana,
Sasa kumbe huyu jamaa, huyu demu ni mama
Shabana unamwita Ochieng Stephen, namba 4 mgongoni, ngocha pale hivyo katikati, inazidi kusukuma kufikia sasa. Bidco wako na mpira, sukuma pale mbele, bado cheza na defense, tafuta utampatia nani, sukuma mbele kidogo. Bidco United bado tafuta nafasi ya kupenya, inakataa katikati mwa uwanja. Bidco United sukuma katikati, rejesha nyuma, tafute nani, wingi inakataa, inakuja mbio mbio, hamna kushika pale hivyo. Shabana Tore Bobe defense nachukua sasa, tupo mbele mpaka katikati, nafasi inatafuta kufunga kali bao la kwanza. Watu wa gol gol bado wanatafuta za mboga, inakataa. 4 mgongoni kutoka Shabana, mwita Ochieng Stephen, sukuma kule mbele sasa. Shabana, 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 Shabana teremuka tere tere, inakataa na mwita Ezekia kutoka Shabana, Tore Bobe, Tore Bobe, nakwambia kuna waka ngome sasa ni ya Bidco United pale mwisho. Mchezaji mnamba tunasema mwita Eugene, kuna waka 18 mgongoni, 20 sasa. Bidco United tafuta nafasi ya kufunga kwa vijana wa Shabana, bado kuna waka. Chunga mkono mwenzangu namwita Ngure. Kuna vile ambavyo pia unaweza ku zoom kidogo, kutumia mikono mbili itawezekana. Namuona Mogeni David anasema sogea karibu na kiwanja kakangu, tamu unazidi kunyonywa. Sasa tuko ngome ya Shabana. Hey, Shabana
Naona siende forward.
ambaye anapata kuingia hivi sasa, unamwita Brian kabisa. Brian atoa kwenda kuingia pale hivyo. Sukuma sasa, namuona nambari 6 mgongoni kutoka Shabana, warming up kuingia kule chini, kuna waka ngome mbaya ya Bidco United. La. Inakataa ya Shabana, inakataa. Sukuma kidogo. Ngome ni ya Shabana, ngome ni ya Shabana, ngome ni ya Shabana. Mpira unatupwa nje na kona kurushwa. Zaidi ya mashabiki wangapi kakangu Ryan Ngure? Naona 24. Sogea karibu, namuona pale hivyo Mogodi David, Jacob vile vile Ongoro ama Jeff ukipenda. Mafanso wanawaka tena zaidi. Nipe maji mwenzangu. Musa Sharif ameweza kuuza kidogo.